Mtu mmoja amepoteza maisha na wengine 30 kujeruhiwa kutokana na msongamano uliojitokeza mapema hii leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwenye mchezo uliokutanisha Yanga dhidi ya USM Alger, mchezo wa mkondo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alipokuwa akitoa taarifa yake kupitia mtandao wa Twitter amesema ya kwamba hadi kufikia sasa hospitali ya rufaa ya mkoa Temeke imepokea majeruhi 30 ambapo mwanaume mmoja mwenye umri wa takriban miaka 40 amefariki. Hii ni taarifa ambayo alikuwa ameitoa masaa kadhaa ambayo amepita. Ummy Mwalimu aliendelea kusema ya kwamba majeruhi wengi wanaendelea vizuri, wana majeraha madogo madogo, wanaendelea na vipimo. Aidha, timu kutoka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ipo uwanjani inafuatilia kwa karibu kuangalia kama kuna majeruhi wengine. Hayo aliyaandika waziri wa afya Ummy Mwalimu kupitia mtandao wake wa Twitter masaa machache yaliyopita. Nikwambie tu kwamba mchezo huu umetamatika kwa Yanga kupoteza kwa goli 2-1. Hivyo Yanga wanasubiria matokeo ambayo yatayapata kwenye mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya wapinzani wao. Hii ni LK Plus TV, usiache kusubscribe, like na kucomment.